And Mr. Speaker, I want to say this. And I want you to put this on the record. Saa hii tunavyoongea, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka amepeleka State House ajenda tano. Ajenda ya kwanza, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amepeleka ajenda ya Konza City. Hiyo city inafaa iishe. Na hiyo city yeye ndiye alianzisha wakati wa nani, akiwa na Kibaki. Wakati Uhuru aliingia, hiyo city haikuisha. Ajenda ya pili, Mheshimiwa Kalonzo amepeleka State House ni ajenda ya hii barabara Emali Wote Road. Hiyo barabara amesema ya kwamba ni lazima iishe. Ajenda ya tatu, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameongelea kuhusu masuala ya Kitui Stadium. Hiyo Kitui Stadium inafaa pia iishe, watu pia wapate pale kazi zipatikane katika ile sehemu na talanta zikue. Ajenda ya nne ambayo Mheshimiwa Kalonzo amepeleka pale ni kuhusu hawa, kuna ngamia huwa zinasumbua ndugu zetu hapa, na amesema zile ngamia wakae chini at least waongee, manake jamii ya Ukambani wanaumia sana na zile ngamia. So mimi ninasema ya kwamba hizo ajenda ambazo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amepeana kwa meza, saa hii Mheshimiwa Ruto anaziangalia, anaona hii, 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 alafu baadaye akuje tukae pamoja. Jamani, utakaa kwa baridi mba. Angalia saa hii Nyanza, juzi tumeangalia World Cup ile CHAN, TV imewekwa kwa bahari, Wajaluo wanaangalia mpira CHAN wakiwa kwa bahari, TV iko kule, kwa sababu tuko serikalini jamani. So mimi ninasema ya kwamba kwa mara ya kwanza, and Mr. Speaker, nilikuwa nimesahau ajenda ya tano ambayo ni ya muhimu ni ile Thwake Dam. Remember kwamba Mr. Speaker, kuna kabeji zinatoka Naivasha zinakuja huku. Ikiwa hiyo damu itaisha, believe me not, hapa Kongowea trip zinakuja ngapi? Tatu kutoka Kitui kwa siku. Hiyo ni maendeleo, sio maendeleo? Na hiyo